Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Nandy. Nandy pia kwa namna yake ameweza kuguswa sana na msiba wa aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamshamu Wasafi Media, Wasafi FM, Dida, siku ya jana kuweza kuaga dunia. Na kiukweli watu wengi wameguswa kwa namna tofauti tofauti. Nandy pia amekuja hapa na kuposti hii habari tanzia Hadija Shaibu kafariki dunia, ambako Nandy amekuja na kusema dada Dida, Mungu akupe pumziko jema, poleni ndugu jamaa na marafiki, akaweka emoji ya kushukuru. Huyu akaja akasema pumzike kwa amani. Anasema ila hii 2025, kwamba ila hii 2025 au tushafika, ni mimi maisha yamenichanganya. Huyu akasema kwamba jamani, tupo mwaka 2024, mbona hapo ameandika 2025? Okay, by the way hapa ameandika alizaliwa 1982 akafariki 2025 badala ya 2024. Nadhani ni typing error tu. Kwa sababu kwamba hata waliokufa leo walijua kifo chao kipo mbali sana. Binadamu tumeumbwa kusahau sana. Mungu atujalie mwisho mwema. Kwa sababu kwamba hivi amefariki leo. Anyway, rest in peace. Kwa sababu kwamba tufanye toba, mauti hayana hodi, mauti hayana kusubiri, mauti ni fumbo kubwa. Dida kaniuma sana maskini, kila nikimuwaza Samira wake nakosa raha. Ina lirai wa ina rara June. Huyu akaja akasema pia kwamba Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Gusa hali yao kifedha na uwafungulie milango mipya. Ibariki siku yangu pia. Hakika siri ni wa, kwa hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Allah anasema kwamba Allah msamehe pale alipoteleza, ampe kauli thabiti. Amen ya Rabbi. Allah atupe maisha marefu tupate kuwaona watoto wetu na wajukuu wetu inshallah. Kama umeshinda salama basi mshukuru Mungu. Kwa sababu kwamba tukumbuke Muumba, tumkumbuke Muumba. Kifo hakijui nani ana brutiki nani hana. Kwa sababu kwamba ndoto pekee ambayo kila mwanadamu lazima ataitimiza ni kifo. Yakaja pia kwamba kumbe kuna future ya kufa. Anasema yani 2000, okay, by the way huyu hapa amegusia kuhusiana na typing error iliyotokea. Kifo ni fumbo, Mungu atupe mwisho mwema. Rest in peace Dida. Nimelia sana. Yakasa pia kwamba anasema kwamba pumzika kwa amani dada yetu. Tutakukumbuka daima Dida. Rest in peace dada yetu. Tujikabidhi mikononi mwa Mungu kila siku. Kifo ni anytime. Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ndiyo mpangaji wa kila kitu. Huyu akaja akasema kwamba amen, kwa wote ndio njia yetu. Jamani, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti. Mungu ailaze roho yake pema peponi. Hakika kwake tutarejea. Yaani tuishi tukiamini kifo kipo. Kumbuka aliyekufa jana naye alitegemea ataiona leo. Kwa sababu kwamba Allah ampunguzie adhabu ya kabri. Kila mtu yeyote inapofika wakati wake wa kuondoka duniani, basi katika kila akaunti yake huwa kuna caption ya ujumbe wowote wa maandishi ama picha ambayo kwamba ama picha ambayo huacha alama ya sintofahamu. Mwenzetu alishajionea kifo, japo tumepewa nafsi ya kutoongea yaliyo mbele yetu. Huenda ndio sababu katika posti ya mwisho ya wiki mbili zilizopita aliweka picha ikiambatana na wimbo wa Martha Mwaipaja uitwayo Umenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, wa kumshukuru Mungu kwa maisha ya afya aliyopewa, kisha kuweka emoji za kumshukuru na emoji ya upendo. Kifo ni siri baina ya mwanadamu na muumba wake. Pumzika kwa amani bidada kipenzi cha wengi kwenye tasnia hii.
Asante kwa burudani na sauti nzuri, hakika umejua kutuliza na kutushtua wengi kwa taarifa zako. Mungu akusamee makosa yako yote, lala salama. Mungu anasema kwamba ndugu zangu tusiache ibada. Tupatapo nafasi fanya ibada, upatapo nafasi fanya ibada, haijalishi upo dini gani. Dida Shaibu, pumzika kwa amani. Mwingine akaja akasema nimejikuta nalia tu kwa uchungu baada ya hii taarifa kuwa imetoka. Huyu akaja akasema kwamba Mungu atupe mwisho mwema, tukumbuke kwamba kifo ni ibada. Huyu akaja akasema kwamba tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai, jamani jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba, usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay. Kwa sababu kwamba ina lirai wa ina lirai rajiun, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Poleni sana familia. Kwa sababu kwamba ina lirai wa ina lirai rajiun, ina lirai wa ina lirai rajiun. Rest in peace dada yetu. Da day one na mimi nitapostiwa na wanangu. Huyu akaja akasema ina lirai wa ina lirai rajiun, poleni sana. Ina lirai, naombeni, naomba tumuombee Mungu yetu mwisho, kwamba tumuombee ndugu yetu mwisho mwema. Kwa sababu kwamba poleni sana Wasafi TV na Wasafi FM, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani, tuishi kwa upendo tu, wakuu, hatuna letu. Yakasa kwamba rest in peace Dida, ina lirai wa ina lirai. Nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running